بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وانشر علينا خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين، وعلمنا أسرار حكمتك يا رب العالمين. اللهم اهدنا بالقرآن ووفقنا بالقرآن واحرسنا بالقرآن واحمنا بالقرآن واغفر ذنوبنا بالقرآن واصلح ذات بيننا بالقرآن واشف مرضانا بالقرآن واقض ديوننا بالقرآن واغفر موتانا بالقرآن وزوجنا بالقرآن وأدخلنا الجنة بالقرآن برحمتك يا أرحم الراحمين. إخوة الأعزاء, leo ni siku adhimu ambayo tutakavyovianza vipindi vyetu kwa kupita au kwa kupitia jambo zima la fani ya qiraati al-ashara. Hapo nyuma tumekwisha kutangulia katika kuzitaja vitu ambavyo vinavyotakiwa katika qiraatul ashara, yakiwemo kwanza kuzingatia makharijul huruf, kuzingatia sifatul huruf na kuzingatia jinsi gani walimu au mashekhe mutakhasisina wa hizi qiraat wanapokuwa wanafanya au wanaiweka midomo yao katika jambo zima la kutamka herufi hizo. Katika fani ya Qur'ani tukufu inahitaji mambo yafuatayo. Kwanza, inahitaji kitu as-samaa, usikivu kwa kupitia Sheikh mutakhassis mutqin katika makharijul huruf. Jambo la pili linahitaji an-nadhar, maana yake umuone yule Sheikh anavyozitoa harfi na kupitia umbile la mdomo wake, kwa sababu baadhi ya wakati kuna harfi hazihitaji kusikia, zinahitaji kuona. Mfano katika neno zima la ishmam, ishmam hili halihitaji kusikia, bali ishmamu inahitaji kuona. Na kuna ishmamu zimegawika katika sehemu mbili. Kuna ishmamu ambazo zinahitaji kupatikana sauti yake na kuna ishmamu ambazo zinahitaji kupatikana ishara ya mdomo wake. Mfano kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anapotambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hapa maqara wanatuambia kwamba kuna kitu kinaitwa ishmam. Ishmam inakuja katika hali mbili. Kuna ishmamu ya saut, alafu kuna ishmamu ya ishara. Vile vile hapa pana kitu kinaitwa roho. Mfano iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, nasta'in, nasta'in. Hii ni roho. Lakini ishmam inakuja iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Angalia vizuri hai aya ya mdomo wangu, maana yake umbile la kinywa changu kinavyotoka na ishara. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hii ndio ishara. Kinyume na tunaposema waqila maraq qila wajia yawmaidhin bijahannam. Vile vile katika surati Yusuf alayhi salatu wassalam, la ta'manna ala Yusuf Ishmam, ishara hii inamuonesha mtu wa mbali kwamba huyu anasoma kitu kinachokuwa na madhmuma. La ta'man, ta'manna, ta'manna ala Yusuf, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mpaka hapa tumekupa ishara na dondoo ndogo ndogo ambazo zitakazokujulisha safari yetu ya kuvitafuta viraa vyote 10 kuanzia Nafi mpaka mwisho Khalaf. Mpaka hapa tutasema waffaqana Allah lima yuhibbu wa yarda. Wassalamu alaykum